Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Msako wa mtu aliyeua watu 39 Uturuki waendelea, huku raia wa Kyrgyzstan aliyeshukiwa awali kuhusika aachiwa bila kufunguliwa mashtaka. Licha ya kutokubalika katika jamii zao, wanawake huko Bangladesh wagoma kuselelea kwenye ndoa zinazowadhalilisha. Wafungwa 56 wauawa baada ya ghasia kuibuka kwenye gereza moja nchini Brazil, ambapo walisalimu amri saa 17 baadaye. Katika habari za michezo, Arsenal yamulika nafasi ya tatu ligi kuu ya England. Wako ugenini usiku huu dhidi ya Bournemouth baada ya kumaliza mwaka vyema. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Huku msako mkali ukiendelea nchini Uturuki kumtafuta mshambuliaji aliyewaua watu 39 katika mkesha wa mwaka mpya kwenye ukumbi wa starehe mmoja mjini Istanbul, kumekuwa na utata katika uchunguzi wa polisi na utambulisho wa mshukiwa. Baadhi ya vyombo vya habari vikinukuu duru rasmi vilimtambua mshukiwa mwanamume mwenye umri wa miaka 28 kutoka Kyrgyzstan ambaye aliingia Uturuki Novemba mwaka uliopita. Lakini haikuwa mtu huyo. Alihojiwa kwa muda mfupi na kuachiwa huru. Leo wananchi wamekusanyika nje ya ukumbi huo kuonyesha mshikamano na kupinga mashambulio mengi yanayofanyika Uturuki. Peter Musembi ana maelezo zaidi.
Msako mkali unaendelea. Polisi wa Uturuki wanamtafuta mtu ambaye sasa vyombo vya habari vimempa jina la Jinamizi. Hii ni kanda ya video inayodaiwa mshambuliaji huyo alijirekodi akiwa anatembea katika medani ya Taksim mjini Istanbul. Picha hizo zinasambazwa kote nchini na vituo vya televisheni. Wataalamu wa kiusalama wanasema anaonekana mwenye uzoefu wa vita vya msituni na huenda alipata mafunzo nchini Syria. Taarifa za awali ziliashiria polisi walifikiria mshambuliaji huyo ni raia wa Kyrgyzstan aliyesafiri kwenda Uturuki Novemba mwaka uliopita akiandamana na familia yake kuondoa shaka. Mamlaka nchini Kyrgyzstan zilithibitisha awali kuwa zilikuwa zinamchunguza mwanamume mwenye umri wa miaka 28, lakini sasa wamesema mtu huyo alihojiwa kwa muda mfupi na ameachiwa bila kushtakiwa. Lakini kumejitokeza taarifa za kutatanisha kuhusu utambulisho wake. Watu wasiopungua 16 wamezuiliwa kuhusiana na uchunguzi, wakiwemo raia wawili wa kigeni katika uwanja wa ndege. Katika mtaa huu mjini Istanbul ambapo msako umezidishwa, wenyeji wana wasiwasi. Jamii ya walio wachache kutoka Asia ya Kati wameingiwa na hofu kubwa.
Wasaliti wanaweza kuwepo mahali popote, lakini itasikitisha sana ikiwa muuaji anatokea Asia ya Kati, kwa sababu tunaipenda sana nchi hii. Sijapata kumwona kabla. Kama ningemuona ningeshamuua kwa mikono yangu.
Nje ya klabu ya Reina ambapo watu 39 waliuawa, watu wapatao 200 walikusanyika hapo leo kuonyesha mshikamano na pia kupinga mfululizo wa mashambulio ambayo yameilemaza Uturuki, hususan sekta ya kitalii. Katika mwaka uliopita pekee kulikuwa na mashambulio 30 na kuna hofu huenda kukawa na ghasia kubwa zaidi. Peter Musembi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Saa chache kabla ya bunge la wawakilishi wa Marekani kufanya kikao cha kwanza, wanachama wa Republican wamepiga kura ya kuiondolea mamlaka taasisi maalum ya kufuatilia nidhamu. Hatua hii ikipitishwa na bunge zote mbili zinazodhibitiwa na chama cha Republican, afisi ya taasisi hii itakuwa chini ya uongozi wa kamati ya bunge ya nidhamu. Rais mteule Donald Trump ametilia shaka umuhimu wa suala hilo. Familia mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Gambia wameiambia BBC kwamba ameenda mafichoni. Kuna ripoti kuwa Alieu Momar Njai amekimbia nchi baada ya kupokea vitisho baada ya kusema kuwa Rais Yahya Jammeh amepoteza uchaguzi. Jammeh alikuwa amekubali matokeo ya kushindwa na Adama Barrow mwezi uliopita, lakini baadaye alikataa kung'atuka.
Raia wa Senegal wanaoishi ughaibuni sasa wanaweza kuwania nyadhifa mbalimbali nchini humo kwa mara ya kwanza katika uchaguzi utakaofanyika mwezi Julai. Hii ni baada ya wabunge kupiga kura kuongeza idadi ya viti bungeni. Bunge hilo limeongeza nafasi 15 kwa watu wa ughaibuni na hivyo idadi ya wabunge sasa kufikia 165. Nchini Bangladesh, nusu ya wasichana wanapofika umri wa miaka 18 wanakuwa wameshaolewa kwa mujibu wa takwimu za UNICEF. Bangladesh ni moja ya nchi zenye viwango vya juu kabisa vya ndoa za utotoni duniani. Lakini wakati wanawake wengi zaidi wanapata elimu na kuwa na kipato chao wenyewe kifedha, wanakataa kunaswa kwenye ndoa zenye ukatili. Zawadi Machibya anasimulia habari ya wanawake wawili waliopata ujasiri wa kudai na kupewa talaka licha ya jamii kutowaunga mkono nchini Bangladesh.
Idadi ya wanawake wanaopata talaka nchini Bangladesh inaongezeka. Ni nchi yenye Waislamu wengi na kitamaduni imekuwa vigumu kwa wanawake kupata talaka toka kwa waume zao. Lakini mwaka 2015 mambo yalianza kubadilika. Ndoa 7 kati ya 10 zilizotolewa katika mji mkuu, mashauri yalianzishwa na wanawake. Aisha Pavin ni meneja wa chuo cha ufundi. Licha ya kunyanyaswa, amejaribu kweli kusaidia ndoa yake idumu. Ilipofika wakati wa kuamua apate talaka, wazazi wake wakamtenga na kuacha kuzungumza naye kabisa.
প্রতিক্রিয়া না।
Majibu yao yalikuwa hapana, huwezi kuchukua uamuzi huu.
এই সিদ্ধান্ত নেওয়া যাবে না।
Kuna wanawake wengi wanavumilia machungu na bado wanashikilia familia zao.
অনেক মেয়ে কষ্ট করে এভাবেই সংসার করছে, আর তুমি কিসের মেয়ে হলা তুমি একটা ছেলেকেই তোমার করতে পারো?
Wewe ni mwanamke wa aina gani usiyeweza kumnyoosha mwanamume wako?
আমি মনে হয়েছে পুরো দায়িত্বটা আমার এই সংসারটাকে টিকায় রাখার জন্য।
Nilijihisi kama ilikuwa ni wajibu wangu kuishikilia familia pamoja.
আমার সাথে তারা 2.5 বছর কোনো রকম যোগাযোগ রাখেনি।
Utafiti uliofanywa kwa wanawake zaidi ya 20,000 ulikuta karibu 80% walikumbana na ukatili wa nyumbani. Maleka anaishi katika moja ya maeneo ya makazi duni mjini Dhaka.
হ্যাঁ, বাসা বাড়ি কাজ করতাম, সে টাকা পয়সা না দিলে পরে আমারে মারতো ধরে, খাওয়া ঠিক মতন দিত না, চাল টাল কিছু দিত না।
Mimi ndiye nayelisha familia nyumbani. Kama sikumpa fedha, ananipiga. Hanipi chakula kama wali au dal.
ওই বাইরের এসব মানুষ এসে থাকতো, আমার চোখের সামনে নিয়েই থাকতো।
Usiku analala na wanawake wengine mbele ya macho yangu. Alipoanza kuishi na mpwa wangu, nilihisi si vyema nikae naye tena.
মনে করেন যে যখন আমার বোনের মেয়ে লিয়ে থাকতো তখন আমার লিয়ে সংসার করা আমার থাকা হবে না, সেজন্য আমার যায় ডিভোর্স দিয়ে ফেলাইছি।
Hapo ndipo nilipomtaliki dada yangu mwenyewe na kisha baadaye alimuoa.
আমার।
Bangladesh ina idadi kubwa ya ndoa za utotoni duniani. Wanawake wengi hawana uhuru wa kuchagua waume wa kuwaoa. Kwa hiyo ndoa nyingi hubadilika kuwa shubiri. Wengi wanahisi hawana namna bali kuendelea kubaki na waume zao. Lakini Aisha na Maleka waliamua kupingana na mtazamo wa jamii kwa kukatisha ndoa zao. Na wote wanasisitiza kuwa wana furaha zaidi kwa kuishi peke yao. Wanawake wengi Bangladesh wanachukua uamuzi kama huo. Zawadi Machibya, BBC.
Kwa sasa naungana na Riziki Shahari Mngwali, ni mbunge, mwalimu wa muda mrefu na mtetezi wa wanawake, akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Riziki. Unadhani wakati umefika sasa wanawake wanaopitia madhila kwenye ndoa kujitokeza waziwazi na kuzungumzia hali zao?
Bila shaka nadhani ni jambo muhimu na lazima jamii zielewe hivyo kwamba mtu hawezi kukaa kwenye mateso wa hali ana akili timamu na uwezo wa kuzungumza.
Lakini mara nyingi jamii inayowazunguka huona kama wanakiuka mila na desturi za wazee. Mambo mengi yamebadilika. Unadhani jamii inawaelewa kweli?
Lazima ifike pahala jamii zielewe, kwa sababu jamii ambayo haithamini hali njema ya wanawake, jamii ambayo haina huruma na sehemu kubwa ya watu wake wakijua wazi wanaishi maisha ambayo si mazuri, nadhani kuna kasoro.
Lakini bila shaka huwa zipo taarifa nyingi, wanawake wengi wanajieleza na wanakwenda kwenye familia hizo hizo kueleza madhila, lakini wanarejeshwa, sio?
Ndio hapo sasa wanaharakati wajue mbinu gani sahihi zaidi za kutumia, kwa sababu ujumbe lazima ufike na ujumbe ule lazima ueleweke, kisha ufanyiwe kazi. Jambo la mtu kuendelea kubaki kwenye madhila na mateso halikubaliki kwenye jamii yoyote ile, na inapotokea kwenye jamii kama hizi za Bangladesh au Afrika ambako mahusiano ya ndoa ni zaidi ya yule mtu mmoja, kwamba jamii, familia inazichukua hilo, basi ni wazi kwamba kuna kasoro kubwa ikiwa tutaendelea kuvumilia ndoa ambazo zinamtesa mwanamke, zinamnyanyasa mwanamke. Ndoa kwa asili yake haitakiwi iwe hivyo. Kwa hiyo ikishatokea hivyo, basi kuna kasoro kubwa na ni jukumu la jamii kushughulikia kasoro hiyo.
Kuna wanaoona utamaduni na wakati mwingine hata dini haiwapi nafasi wanawake walio kwenye ndoa kusema wanaoyapitia, ikiwemo ukatili, mateso. Kuzungumza kunaweza kusaidia, na hata ukizungumza uzungumze na nani?
Lazima kuna namna, na dini naona tatizo kubwa limekuwa watu kutoishi zile dini au tamaduni zinavyotakiwa. Tukizungumzia kwa mfano jamii za Bangladesh ambako wengi wa watu wake ni Waislamu, na mimi ni Muislamu, lakini Uislamu kama dini na kama itikadi imeweka njia sahihi kabisa na za wazi za kushughulikia matatizo kama hayo, kwamba si swala la mume na mke tu kama nilivyosema mwanzo, bali jamii yote na familia zihakikishe kwamba ile ndoa ni ndoa kweli, na inapotokea tatizo lazima familia zihusike, familia zote mbili, upande wa mume na upande wa mke, kushughulikia tatizo linalotokea kwenye ndoa, na lazima hilo tatizo lisemwe. Si kweli kwamba watu wanaambiwa wasiseme hayo mambo ya ndani yanayoambiwa wasisemwe, si hilo. Mateso si katika swala la ndani la mtu kuvumilia, kwa kuna kasoro pahali, na kwa hiyo lazima jambo hilo lisemwe, na kama nilivyosema, lazima wanaharakati wabadilishe mbinu ambazo zimekuwa zimetumika kutekeleza jukumu hilo au katika kupeleka ule ujumbe.
Shukran. Shukran. Shukran sana. Ni Riziki Shahari Mngwali akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus.
Aya, asante.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Mshukiwa aliyetambuliwa na baadhi ya vyombo vya habari vikinukuu duru rasmi kwa kutekeleza mashambulizi kwenye klabu moja mjini amehojiwa kwa muda mfupi na kuachiliwa huru. Msako wa kumtafuta mshambuliaji aliyewaua watu 39 mjini Istanbul katika mkesha mwaka mpya bado unaendelea nchini humo. Bangladesh ni moja ya nchi zenye idadi kubwa ya ndoa za utotoni. Nusu ya wasichana wanapofika umri wa miaka 18 wanakuwa wameshaolewa kwa mujibu wa takwimu za UNICEF. Lakini hali hii inabadilika, kwani wanawake zaidi wanakataa kusalia kwenye ndoa katili baada ya kupata elimu bora na fedha za kujikimu wenyewe. Maafisa wa Brazil wamesema kuwa takriban watu 56 wameuawa katika ghasia gerezani. Makabiliano katika gereza la Anisio Jobim yalizuka siku ya Jumapili na ziliendelea kwa muda wa saa 17 ndipo wafungwa hao walijisalimisha. Maafisa wanasema kuwa magenge pinzani yanayoendesha shughuli zao nje na ndani ya gereza yalikuwa yanapigania udhibiti. Wanachama wa kundi hatari zaidi la PCC wametengwa katika magereza yote nchini humo. Baadhi ya wafungwa waliotoroka wakati wa ghasia hizo wamekamatwa. Dayo Yusuf na taarifa hii.
Picha za televisheni za Brazil zimeonyesha wanawake wakikimbia huku wakilia kwa mayowe nje ya gereza. Fujo zilianza wakati wa ziara ya familia ya sikukuu ya mwaka mpya. Ghasia hizo katika gereza kubwa zaidi mji wa kaskazini wa Manaus zilihusisha magenge hasimu yaliyoshambuliana kwa bunduki na silaha zingine zinazoaminiwa kuingizwa kiharamu ndani ya gereza hilo. Kumekuwa na ripoti za kushtusha kwamba baadhi ya wanagenge hao waliteswa au hata kukatwakatwa baada ya kutekwa. Usiku uliingia na polisi wa kukabiliana na ghasia wakiwa wanajaribu kudhibiti hali, kulitokea ripoti za ghasia ndani ya gereza.
Kijana wangu ni mfungwa huko. Polisi hawamjali kamwe. Nataka kuambiwa hali yake. Kijana wangu yuko huko. Hii ni risasi.
Afisa mmoja wa usalama amenukuliwa kusema kwamba huenda idadi ya vifo ikaongezeka hadi watu 60.
Infelizmente houveram mortos, já tem uns fora do presídio, que foram jogados para os próprios criminosos.
Tunavyo vifo kwa bahati mbaya. Wengine wametupwa nje na wafungwa wenyewe. Kunao waliotoroka, lakini hatujui wangapi.
Houveram fugas, nós não sabemos ainda quantos, mas já estamos procurando os foragidos, estão na BR.
Tayari tunawasaka wafungwa hao katika msitu wa karibu na barabara kuu.
Huenda haya yakawa mauaji makubwa zaidi kuwahi kutokea katika gereza la Brazil tangu mwaka wa 92, ambapo zaidi ya wafungwa 100 waliuawa, wengi wao na polisi waliokuwa wakijaribu kudhibiti gereza la Carandiru. Magereza mengi ya Brazil yanashikiliwa na makundi ya wahalifu na magenge ya wauza dawa za kulevya. Wasimamizi nao wameshindwa kabisa kuzima ushawishi wa wababe wa dawa za kulevya wanaoendesha biashara zao huko ndani. Kwa hiyo visa hivi vya vita ndani ya magereza na ghasia vimekuwa kitu cha kawaida. Huu umekuwa ushahidi tosha kuwa mfumo wa magereza wa Brazil unahitaji mageuzi ya dharura kurudisha nidhamu.
Dayo Yusuf, BBC.
Moja ya shule kubwa zaidi hapa Uingereza inajengwa katika kaunti ya Tyrone, Ireland ya Kaskazini, kama njia ya kuhimiza elimu ya pamoja kati ya wanafunzi wa Katoliki na wa Protestanti. Idadi kuu ya wanafunzi Ireland ya Kaskazini wanakwenda katika shule kulingana na madhehebu yao. Kwa kuwaweka wanafunzi pamoja, inatumainiwa mgawanyiko wa kidini wa miaka mingi utakwisha miongoni mwa vizazi vijavyo na uhusiano kuimarika. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Huko Ireland Kaskazini kuna mgawanyiko bayana katika elimu. Zaidi ya 90% ya wanafunzi katika shule za Protestanti na Kikatoliki hawatangamani katika kupata mafunzo. Kuna wengi wanaoamini kuwa hiyo inakuza dhana ya kuwepo kwa jamii mbili tofauti katika eneo moja, lakini sasa kuna msukumo wa kuzileta shule hizi karibu pamoja.
Ni wazi kuna mgawanyiko kati ya Waprotestanti na Wakatoliki, lakini sasa tunaangalia siku za usoni.
Hawa ni baadhi ya wanafunzi kutoka shule sita ambazo hivi karibuni zitakuwa pamoja katika chuo cha kwanza cha elimu ya pamoja eneo la Omagh.
Italeta mabadiliko makubwa haswa ukiwakaribia. Ninapotoka hatufahamiani hivyo.
Shule hizo sita zitakuwa na majengo tofauti katika uwanja wa ekari 140. Ardhi hii ilikuwa kambi ya kijeshi katika miaka mingi ya machafuko Ireland Kaskazini. Elimu ya pamoja ni sehemu ya juhudi za kujenga kile wanasiasa wanaita ushirikiano wa siku za usoni na kuondokana na mgawanyiko uliodumu miaka mingi. Lakini wazazi walio wengi katika Ireland ya Kaskazini bado wanachagua kuwapeleka watoto katika shule za serikali au za Kikatoliki.
Kile shule yetu inatoa ni nafasi ya kupata utambulisho tofauti na tamaduni tofauti ndani ya mazingira hayo ya imani.
Environment.
This is a unique opportunity to bring
Hii ni nafasi ya kipekee kwetu kuwaleta wote katika chuo kimoja ili kuweza kushikilia utambulisho wetu, lakini pia kuwa na uwezo wa kushirikiana tunapohitaji kushirikiana.
Avali ilikuwa shule ya kwanza kufungua milango yake katika chuo hicho. Ni shule ya wanafunzi wenye matatizo ya kusoma na kuna matumaini kuwa watajenga uhusiano kati yao na majirani wao katika siku zijazo. Lakini mtihani wa kweli kwa mradi huu haitakuwa kiasi ambacho shule hizi zitakuwa zimekaribiana, lakini kiasi ambacho wanafunzi watajisikia wamekaribiana. Esther Kahumbi, BBC.
Na sasa naungana na mchungaji Dr. Lucas Njenga katika chuo kikuu cha Caledonian mjini Glasgow, Uskochi, kwa njia ya Skype. Karibu sana mchungaji. Huo mgawanyiko wa kidini ni mbaya kiasi gani Ireland ya Kaskazini?
Huu ni mgawanyiko ambao umedumu miaka mingi na ni mgawanyiko ambao umeleta matengano kati ya watu wa Kiprotestani na Wakatoliki. Kweli kabisa imekuwa ni shida kubwa kwa wanaoishi katika Ireland Kaskazini.
Inaonekana hatua hii ya kuanzisha shule zinazowaweka pamoja wanafunzi wa Katoliki na Waprotestanti ni mbinu ya kubadilisha vizazi vijavyo. Unadhani itafanikiwa?
Kabisa itafanikiwa kwa sababu tumeona ya kwamba katika karne tofauti tofauti, wakati watu wamekumbwa na shida nyingi za kijamii, za kimataifa, wanapoleta mambo ya taaluma na kuwahusisha vijana katika kuelewa historia zao na taratibu zao za kidini na taratibu zingine, basi wanaweza kupata nafasi ya kuungana katika mawazo na kusaidiana katika kuelewana kabisa. Kwa hivyo naona ya kwamba shule za taaluma ya hali ya juu ambazo zinawachanganya watoto kutoka ama wanafunzi kutoka madhehebu tofauti tofauti, inawapa nguvu ya kuweza kushirikiana na kuweza kuendelea vizuri. Kweli kabisa itakuwa ina msaada kubwa kwa wajamii wa Afrika wa Ireland Kaskazini.
Mchungaji, mara nyingi ukisikia migogoro ya kidini ni mambo yanayofikiriwa kuwa ya nchi za ulimwengu wa tatu. Inakuwaje ipo lakini imefichika? Manake mtu mwingine anaweza kushangaa kwamba haya mambo yanafanyika Ulaya.
Kweli kabisa yapo na yanafichika kwa sababu mambo ya imani ni mambo ya kindani sana, ni mambo ambayo watu ambao wana imani wanazingatia. Inachukua tu watu wenye mawazo mabaya ama watu ambao wangependa kujieneza kisiasa ama katika hali ya kifedha kutumia hizo imani kuleta matengano katika maisha ya kibinadamu. Kwa hivyo, kwa sababu ya ile imani ambayo ni ya hali ya juu sana, watu wakipata nafasi wanaweza kuwatengamanisha wananchi sana, na inaweza kuleta uchungu kwa sababu kila mtu anaona kama imani yake imekosoa heshima ama inatumiwa vibaya.
Shukran sana. Huyo ni Dr. Lucas Njenga kutoka Chuo Kikuu cha Caledonian mjini Glasgow, ni mchungaji huyo. Shukran. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Usiku huu katika ligi kuu ya England kuna mechi tatu, mkiwemo ile kati ya Arsenal na Bournemouth. Ikiwa Arsenal itashinda, basi itapanda juu hadi nafasi ya tatu na ikiachwa nyuma na Liverpool iliyo katika nafasi ya pili kwa point moja tu. Arsenal huenda ikamkosa kiungo Mesut Ozil ambaye alikuwa akiumwa wakati Arsenal ilipoishinda Crystal Palace. Meneja Arsenal anasema utakuwa ni mchezo mgumu.
I think at the moment, honestly, I'm just focusing on the next game.
Nadhani kwa sasa kwa hakika ninaangazia mchezo unaofuata. Inatubidi kuudhibiti na tunaelekea Bournemouth ambako mchezo ni mgumu.
We have to build around, and very difficult place.
Ni timu ngumu kucheza nayo.
Bournemouth is a difficult team to play.
Habari nzuri ni kwamba Jack Wilshere hatacheza, lakini mbali na hilo bado tuna wachezaji wazuri kuiletea matatizo makubwa timu yoyote ile.
Big problems.
Aliyekuwa bingwa wa mchezo wa kurusha vishale ulimwenguni Mark Webster amesema bingwa hivi sasa Michael van Gerwen kutoka Uholanzi ana uwezo wa kuwa mchezaji bora zaidi katika historia ya mchezo huo. Van Gerwen alipata ushindi wa pili wa mashindano ya dunia katika ukumbi wa Alexandra Palace mjini London kwa kumshinda 7-3 bingwa mtetezi Gary Anderson. Katika kriketi, David Warner amekuwa mtu wa kwanza kupata century, yaani mikimbio 100 katika mechi ya ufunguzi ya Test nchini Australia. Warner alipata mikimbio 113 kutoka mipira 95 kwa Australia kudhibiti mchezo dhidi ya Pakistan katika test ya tatu mjini Sydney. Kijana chipukizi wa Australia Matt Renshaw aliongezea zaidi mikimbio 167 na kuiwezesha Australia kupata ushindi wa mikimbio 365. Ni hayo tu katika michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu masuala mbalimbali, mojawapo ambayo tumezungumzia. Tuanze naye Andrew D Mkombe wa Kigoma, anasema Tanzania wanawake wanakosa ujasiri wa kusema kwa sababu wanaogopa kuachwa, kwa hiyo wengi wao wanavumilia mateso ili kulinda ndoa zao. Ni kuhusiana na ile taarifa ya wanawake. Frank Tobias wa Arusha anasema kwenye nchi kama hizi ni vigumu wao kujitetea, kwani elimu kuhusu haki za wanawake bado haijajitosheleza hata wao kuelewa kuhusu haki za wanawake. Na Isar Ibn Omar wa Mombasa anasema mila zilizopitwa na nyakati pamoja na uchochole ndio chanzo cha masaibu hayo. Himizo kwa wanawake wasome sana ili wawe na maarifa kuepuka maswala kama hayo. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na kwa